Bwana Yesu asifiwe. Napenda kukusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Awali ya yote ningependa kujitambulisha. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Daima Amos Kabogo wa kanisa la PHM VHCC Kisasa Dodoma, Tanzania. Wakati huu napenda nitumie kutambulisha huduma hii ya watumishi wa Mungu, hawa waimbaji wa VHCC Singers wamependa kuletea maombi maalum ambayo msingi wake ni kuwaombea watoto. Watoto shetani amewavamia sana. Shetani amependa kuharibu hatima za watoto wetu. Lakini sasa wapendwa hawa wameamua kukuletea wimbo maalum, lakini maombi maalum kwa ajili ya watoto wa Kitanzania. Tunashukuru sana kwa jitihada kubwa za serikali kupitia wizara, lakini wadau ambao wanafanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba mtoto yuko salama. Katika nyakati hizi ambazo tunaishi, mtoto ni mhanga wa mambo mengi sana, na ndio maana tuna mashirika mengine ya kitaifa na kimataifa yanashughulika juu ya ulinzi wa mtoto. Sasa wapendwa hawa ama kikundi hiki cha kusifu VHCC Singers wamependa kabisa kwa kuguswa na Roho wa Mungu kufanya maombi maalum kwa ajili ya watoto wa Tanzania. Na maombi haya yamejengwa ama yapo katika msingi wa neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Wafalme sura ile ya Wafalme wa Pili sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 3. Pale tunakiona kisa cha wakoma. Wakoma walitengwa, hawakupaswa kuwa kwenye community, kuwa kwenye jamii kwa sababu ya ile changamoto yao ya ukoma. Lakini ilifika saa wakoma wale wakachukua hatua ya imani. Ilipotokea njaa wakiwa kwenye ile eneo walilotengwa, wakajaribu kuwaza nyumbani kwa ndugu zao wale waliowatenga kukawa na njaa pia. Kwa hiyo wakaona wakiendelea kukaa kwenye ile eneo la kutengwa, kitakachotokea wataharibikiwa ama watakufa na njaa. Kwa hiyo wakachukua hatua ya imani ya kuondoka na kwenda kwa maadui. Wakasema tukirudi nyumbani, tukienda mjini kwa ndugu zetu, njaa itatuua. Kwa hiyo kufa na tutakufa. Lakini tukiondoka tukaenda kwa maadui, kama Bwana atatuponya tutakuwa salama, maana yake tutapata chakula. Walipoondoka, Mungu akavigeuza vile vishindo vyao, vishindo vya wakoma vikawa ni vishindo vya jeshi kubwa, na yale majeshi ya maadui yakakimbia. Baada ya kukimbia, wale wakoma wakapata chakula, na walipozivamia zile kambi za jeshi za maadui wakapata chakula, lakini wakawa na rehema, wakakumbuka kwamba tuna ndugu zetu ambao na wenyewe wanakufa njaa, wakaenda kuwaita, ikawa ni neema. Lakini ninachotaka nikiseme si kile chakula kilichopatikana. Nataka niseme matokeo au nguvu ya maamuzi ambayo ilikuwa ndani ya hawa wakoma na matokeo yale ambayo yalijitokeza. Sasa Watanzania tukichukua hatua ya imani tukawaombea watoto wetu, watakuwa salama. Kuna roho chafu za kutoka kuzimu zimemwagwa za ubakaji. Kuna roho chafu zimemwagwa kutoka kuzimu za kunyanyapaa watoto na kufanya mambo yasiyofaa. Yatima wanatendewa mambo mabaya, lakini tukiomba maombi kwa Mungu tuna uhakika kabisa. Ukisoma kwenye kitabu cha Esther kinaeleza vizuri. Esther alikuwa ni yatima asiye na anwani. Yaani Esther baba yake alifariki akiwa hajazaliwa, akiwa bado mama yake ni mjamzito, na mama yake katika kuzaliwa akafa. Kwa hiyo ya Esther hakumjua baba wala hakumjua mama, Akalelewa na Mordekai. Tunawataka wakina Mordekai katika kizazi hiki cha sasa, ili ya kwamba watoto wetu waweze kuwa salama. Kwa hiyo maombi haya ni maombi ya imani. Ungana na watumishi wa Mungu hawa waimbaji, wameleta wimbo huu maalum. Wameimba katika roho, wameimba katika uwepo wa Mungu kabisa, pamoja na maombi ambayo yameombwa. Hebu chukua hatua ya imani, watoto wako watakuwa salama. Hauna sehemu ya kuwafungia. Saizi mitandao, internet, watoto wanajifungia, wanatazama vitu vya ajabu. Kitu ambacho kitawafanya wawe salama ni kuwacommit, ni kuwatoa kwa Mungu, ili Mungu aweze kuwatunza, wataweza kuwa salama. Hivyo basi, Mungu wa mbinguni akubariki unapotazama na unapofuatilia. Ikiwezekana wimbo huu ukibarikiwa nao, pamoja na maombi hayo ukibarikiwa nayo, ukiyafanya wewe katika level ya familia, kama uko na watoto wako, mkafanya kwa pamoja kwa level ya familia moja moja, Mungu wa mbinguni atafanya kitu kwa watoto wako na watoto watakuwa salama. Watoto ni taifa kabisa. Bila watoto hatuwezi tukapata taifa. Kwa hiyo lazima kizazi cha watoto kitunzwe vizuri, kiombewe, kikue katika maadili ya kumjua Mungu, na mtakuwa na taifa bora sana hapo mbele. Mungu wa mbinguni awabariki. Ninawatakia utazamaji mwema. Wale mliopo Dodoma, nimesema tunapatikana Kisasa Sheli. Ukifika tupo kwenye jengo la ghorofa halijaisha. Karibu hapo tunamuona Bwana. Ibada zetu zina uwepo wa Bwana. Mungu anayagusa maisha ya watu. Watoto waliopo Dodoma, hususan Kisasa, nyinyi mna nafasi au mna fursa zaidi. Huduma za watoto pia tunazitoa kwa viwango vya kuongozwa na Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Tunakupenda kwa sababu wewe ulitupenda kwanza, ukalipa gharama ili tupatikane na tuachwe huru kutoka kwenye vifungo. Ndipo sasa Mungu wetu uliye hai, tunasimama sawasawa na neno lako kwa kuchukua hatua ya imani kuja mbele za uso wako, maana wewe ni Mungu uliyeenda pamoja na wale wakoma waliposemezana wao kwa wao, kwa nini tukae hapa hata tufe njaa? Wakachukua hatua ya imani kuwaendea Washami. Kwa kuwa wewe ni Mungu ulienda pamoja nao, vishindo vya miguu yao vikawa kama vishindo vya jeshi kubwa. Tazama sasa, Mfalme, tunaleta hoja zetu zenye nguvu mbele zako na tunaamini kwako yapo majibu ya uhakika. O Bwana Yesu tupendaye, tunakukimbilia. Haleluya.
Yesu unipendaye, kwako nakimbilia. Ni wewe unitoshaye, nguvu akinijia. Yafiche Ombi nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako. Kuniwezesha sheria wanikingia vitani, oh, nina kuamini wewe kuniwezesha wanikingia vitani. Nakutaka mpaji, yote napata kwako, niwapo muhitaji, utanijaza vyako. Nao waangukao, wanyonge, oh yeah, wangu Jose, oh, wangu wanyonge wape, oh yeah, Bwana umeniosha moyo, moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako Bwana. Kisima cha uzima,
Ni kubwa mno katika maisha yetu. Tumekuona Bwana ukitenda mambo mengi, ndio maana tunao ujasiri kuja tena mbele za uso wako. Tazama sasa Bwana, tunaleta hitaji letu juu ya watoto wetu. Asante kwa sababu uliwaumba, unawatazama, unawajua. Ninawakabidhi watoto wadogo mikononi mwako Mungu. Ninaamini kwako Mungu wapo salama. Tazama Bwana, wapo walio dhaifu, wapo walio na changamoto tofauti tofauti. Mungu wa mbinguni, wewe ni mponyaji. Waguse Bwana, waguse Bwana, waguse Bwana ili wawe salama. Ninaikemea ile nguvu ya adui mwovu shetani na mashambulizi ya kila namna kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haina nafasi tena. Tangu sasa wapo huru, tangu sasa ni wazima. Tunaamini katika nguvu yako. Asante mwana wa Mungu, kwa kuwa kwa kupigwa kwako tumepona.